Kuhakikisha zinakamilisha mchakato wa kujiorodhesha katika soko la hisa la Dar es Salaam kabla ya siku zilizotolewa kwa kampuni hizo kujiorodhesha hazijaisha. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema kampuni hizo ambazo leseni zao zimetolewa kabla ya Julai mosi 2016 zinatakiwa zikamilishe taratibu hizo kwa kuuza asilimia 25 ya hisa kabla ya Disemba 31 mwaka huu. Waziri Mbarawa amesema kwa kampuni zilizopata leseni baada ya Julai mosi zinatakiwa kukamilisha utaratibu huo na kujisajili katika soko la hisa la Dar es Salaam ndani ya kipindi cha miaka 2.
Kushindwa kutimiza sharti la kuuza hisa asilimia 25 kwa umma wa Tanzania na kujisajili katika soko la hisa la Dar es Salaam ni kosa kisheria kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 21 mabano C cha IPOCA cha mwaka 2010.
Na tugeukie soko la hisa lenyewe ambapo mauzo ya hisa katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE yameshuka kwa asilimia 32 kutoka shilingi bilioni 5 na kufikia shilingi bilioni 3.5 ya wiki iliyotangulia. Afisa mwandamizi wa DSE Patrick Mususa amesema mbali na mauzo ya hisa kushuka, pia idadi ya hisa zilizoingia sokoni zimeshuka kwa asilimia 25 kutoka hisa 580,000 na kufikia hisa 430,000, ambapo Mususa amesema mauzo yameshuka kutokana na msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya ambapo makampuni mengi huelekeza fedha zake kwenye shughuli za kijamii.
Katika idadi hii ya hisa ambazo ziliingia kwenye mauzo wiki hii kwa upungufu wa asilimia 25 ukilinganisha na wiki iliyopita, tuliona kampuni za TBL, CRDB na Mkombozi Commercial Bank ambazo zilijitokeza kuongoza kwa idadi hizo za hisa ambazo ziliingia kwenye mauzo.